Kiukweli limefanya mambo makubwa katika kule kuwapatia mafunzo hawa wakiwa ni makocha, na katika wiki hii makocha walipata mafunzo katika eneo likiwa ni la Kajiado. Na kiukweli katika kukuza hizi talanta za makocha inasaidia sana kuwaleta wachezaji wengi kwa hapa Kenya. Tuipate taarifa hiyo kuhusu ikiwa ni mafunzo kwa makocha.
Hivi chini nikaona the best thing that we can do ni kuwa educated, and bila education hautaweza kupatia nini kufunza watoto the right way. So basically due to that, nika decide I have to get my paperwork from scratch. Na as far as federation is concerned, wametusaidia sana kutuletea hizi ma coaching courses mtaani, and zimesaidia sana at a subsidized rate whereby kila mtu anaweza afford, and that means that hata the boys who are coming up, they will get good education from educated coaches. As far as impact, we train, I mean, I'll be training the players who come to work educated, you know what I'm saying? And apart from that, apart from kuwa educated, ndapatia the right knowledge, si guesswork. Unaona? So due to that, tutapata wachezaji kutoka a young age. Unaona? Wanakuja wakiwa nini? Wakiwa na proper training, unaona? And proper education.
Actually, like if you're practicing coach, it's self-satisfying when you see you're nurturing young talents and going further to the levels that sikufika, ama like to the levels that other people in the country hawajafika, other players. So hiyo ndio one of the motivation. The second motivation ni like it's a career of itself. Eh? It's a career of itself. Saizi at least the nini about the CBC, they have now like nini like wame identify that talent can be a career. So like coaching, saizi you can go to international school, like high schools and all that. They are embracing the career of being a coach. Actually, coaching is like being a doctor, because like you're impacting into people's life, you're impacting knowledge that can bring something on the table of that person, ama huyo mchezaji. So coaching is really like a,